Hasa kwa magonjwa kama kuumwa na kichwa na maumivu mengine. Haya yametambuliwa kuwa kama tishio kwa utoaji dawa katika warsha ya 25 ambayo inawaleta wakuu wa maabara kote nchini. Francis Mtalaki alihudhuria hafla hiyo ambayo ni hafla ya ufunguzi na anatupa taarifa kamili.
Kwa Mkenya wa kawaida, unapotembea na pengine mawazo yanakuzonga, fikra na pilikapilika nyingi za hapa na pale, huenda ukajipata kuumwa na kichwa au kufanya kazi kupita kiasi na mwili kujisikia wenye maumivu fulani. Wengi wamesemekana kukimbilia dawa ili kupunguza maumivu.
Inahusiana sana na mambo ya bakteria, jinsi ambavyo matibabu ya bakteria yameanza kuwa tisho kwa matabibu kwa sababu ya kitu tunaita resistance.
Antibiotic resistance is a major problem in our country now because of irrational use of antibiotics. This has led to many problems in many sections of the society. And as an association, we are taking the lead to try and link with the government and link with the public to highlight the problems and challenges that are caused by antibiotic resistance.
Is different.
Ni hali ambayo wakuu wa maabara kote nchini wamesema kuwa tatizo hili limekithiri miongoni mwa wengi. Mfano, unapokimbilia dawa kila mara, itafikia wakati dawa hiyo uliokuwa nayo na mazoea ikikosa kuwa tiba, kiwango ambacho Wakenya wengi hasa walala hoi wamedaiwa kuathirika zaidi.
So a lot of the community, because of lack of awareness, they would want to get quicker remedies, and sometimes it means they buy antibiotics based on the amount of money they have. Sometimes they're unable to buy the full dose, and this leads to problems. If you don't use the antibiotics the way they are supposed to be used, they lead to problems in future.
Utampata labda anaenda kwa kununua dawa mahali, dawa zozote zile ambazo kulingana na yeye anaweza kununua na bei ya nafuu. Halafu jambo lingine ambalo huwa linachangia ni makabiliano ya hali hii ya kupitia kwa sheria ambazo zinatungwa na serikali.
Kutokana na hili, wanaitaka serikali kuingilia kati kubadilisha sera pamoja na masomo kwa wakuu wa maabara, kwani mtaala wa mwaka 1973 bado unatumika, ili hali teknolojia na ulimwengu wa utandawazi umetawala kote na kuwa zipo bakteria ambazo zimechipuza.
And as an association, we have given various memoranda to try and help, especially in the training. Right now, we find that the major leading training institutions, the curricula have not been revised for many years, meaning that they are not keeping base with the trends that are emerging. We have emerging infections which they need to learn. We have emerging technology, as you have seen.
If we are able to handle this, to have a very basic equipment and our people are equipped with skills and our laboratories are properly functioning, we should be able to take care of.
Kwa kufanikisha hili, wanaiomba serikali kupitia Wizara ya Afya kuhakikisha kuwa mchango wao kuhusu uboreshaji afya umesikizwa na kuwekwa mstari wa mbele kuhusu utoaji madawa na tiba kwa Wakenya. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Na mtazamaji.